Moja kati ya mambo yanayosumbua sana jamii nyingi za Kiafrika ni hizi tamaduni kutoka magharibi ambazo zimepamba moto kwa vijana wengi wa Kiafrika ambao pengine hawajui ama hawana misingi rasmi ya jinsi jamii za Kiafrika za hapo mwanzo ziliishi katika utaratibu gani. Na moja kati ya vitu hivyo basi huwezi kabisa kuignore mapenzi ya jinsia moja ambayo yameshamiri kwa kiasi kikubwa. Na moja kati ya maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakijiuliza ni jinsi ambavyo kampeni hizi zina nguvu sana duniani kote, zikipigiwa kampeni na mataifa mengi makubwa duniani, lakini pia kumeonekana kuna uwekezaji mkubwa sana wa swala zima la kifedha katika kampeni hizi. Hapa unapata swali la kujiuliza, nini kipo nyuma ya pazia ambacho kinapelekea kampeni hizi kuwa na nguvu kiasi hiki? Usichokijua ni kuwa duniani ziko familia zenye nguvu kubwa ya pesa na ushawishi katika jamii, hasa katika nchi ya Marekani na duniani kote. Na familia hizo unaambiwa zinasapoti sana harakati za mapenzi ya jinsia moja kote duniani. Yaani kimsingi wamelivalia njuga swala hili. Sasa keti kitako nikuhabarishe kutoka mwanzo wa makala hii mpaka mwisho, utakuwa nami Godwise. Familia ambayo inashikilia nafasi ya kwanza ni familia ya Pritzker. Ni moja kati ya familia tajiri na zenye ushawishi mkubwa nchini Marekani, ikijulikana kwa biashara zake katika sekta mbalimbali na michango yao ya kifedha katika jamii. Wanachama wa familia hii wameonyesha msaada kwa jamii ya LGBTQ kupitia njia mbalimbali zikiwemo michango ya kifedha na ushawishi wa kisiasa. Yuko mwanafamilia maarufu kutokea familia hii ambaye anaitwa Jennifer Pritzker. Mwanachama wa familia hii ni mwanamke wa kwanza aliyebadilisha jinsia, yani transgender, na kuwa bilionea duniani. Amejitolea sana katika kusaidia haki za watu wa LGBTQ kupitia taasisi yake ya Pritzker Military Museum and Library na miradi mingine ya kijamii. Jennifer amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha jamii kuhusu masuala ya watu wa jinsia tofauti na kuunga mkono sera zinazolenga usawa wa haki kwa wote. Lakini pia yuko mwanafamilia mwingine kutokea familia hii ambaye ni maarufu sana. Jina lake anaitwa JB Pritzker. Huyu ni gavana wa Illinois na ni mwanachama mwingine pia wa familia hii. Ameonyesha msaada mkubwa katika jamii ya LGBTQ kupitia sera na sheria alizozitekeleza. Katika uongozi wake, Illinois alipitisha sheria zinazolinda haki za watu wa LGBTQ, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku ubaguzi dhidi yao katika maeneo ya kazi na huduma za umma. Pia amekuwa akishiriki katika mikutano na kampeni zinazounga mkono usawa wa kijinsia na haki za LGBTQ. Familia ya Pritzker kupitia misingi ya taasisi zao wamekuwa wakitoa michango ya kifedha katika mashirika yanayopigania haki za LGBTQ. Kwa mfano, Anthony na Jane Pritzker Family Foundation imewekeza katika miradi inayolenga kuimarisha usawa wa haki katika familia. Kwa ujumla, familia ya Pritzker imeonyesha kujitolea kwao katika kusaidia na kuunga mkono haki za watu wa LGBTQ kupitia michango ya kifedha, ushawishi wa kisiasa, juhudi za mtu binafsi na wanachama wengine. Lakini pia iko familia ya Getty, ni moja kati ya familia zenye ushawishi lakini pia tajiri nchini Marekani, ikijulikana kwa utajiri wao katika sekta ya mafuta na sanaa. Wanachama wa familia hii wameonyesha msaada mkubwa katika jamii ya LGBTQ kupitia michango ya kifedha, ushawishi wa kijamii na shughuli za kijamii. Katika familia hii yuko mwanafamilia anaitwa Arnali Getty. Mmoja wa wanachama wa familia hii ni mfadhili na mwanaharakati anayejulikana kwa kujitolea katika kusaidia haki za LGBTQ. Arnal ni mama wa watoto wawili, Natalia Yanats na Agasti, ambao wote ni sehemu ya jamii ya LGBTQ. Kupitia Ardinaly Getty Foundation amewekeza miradi inayolenga kuimarisha usawa wa haki za watu wa LGBTQ. Mwaka 2018 aliahidi kutoa dola milioni 15 katika shirika la GLAAD ili kusaidia juhudi za kuendeleza uelewa na kukubalika kwa watu LGBTQ duniani kote.
Lakini pia kupitia taasisi yake ya Arnold Getty Foundation, familia ya Getty imekuwa ikitoa michango ikiwa ni pamoja na Los Angeles LGBTQ Center na Transgender Law Center. Pia Arnold ameshiriki katika masuala ya kimataifa kama World Economic Forum ili kuhamasisha haki na usawa katika jamii ya LGBTQ. Kama haitoshi, Arnold Getty amehudumu katika bodi za mashirika ya GLAAD, akichangia katika mikakati ya mipango inayolenga kuboresha maisha ya watu wa LGBTQ. Pia ameshiriki katika matukio mbalimbali yanayounga mkono jamii hii, ikiwemo kutoa tuzo na kuhudhuria hafla zinazolenga kuleta uelewa na kukubalika kwa watu wa LGBTQ. Lakini pia iko familia ya Buffett ikiongozwa na Warren Buffett, mmoja wa wawekezaji maarufu tajiri duniani. Ameonyesha msaada katika jamii ya LGBTQ kupitia michango ya kifedha na ushawishi wa kijamii. Ingawa Warren Buffett mwenyewe hajulikani kwa kujihusisha moja kwa moja na harakati za LGBTQ, kupitia taasisi yake Susan Thompson Buffett Foundation, familia yake imekuwa ikitoa misaada kwa miradi inayolenga haki za binadamu na usawa, ikiwemo haki za LGBTQ. Lakini pia yuko Howard G. Buffett, mwana wa Warren Buffett, kupitia Howard G. Buffett Foundation amejihusisha na miradi mbalimbali ya kijamii ikiwa msingi wake unalenga zaidi katika kilimo na uhifadhi. Familia Buffett kwa ujumla imeonyesha kujitolea kwao katika kusaidia haki za binadamu ikiwemo haki za LGBTQ. Lakini pia familia ya Buffett kupitia misingi yao wamekuwa wakitoa misaada kwa mashirika yanayopigania haki za binadamu na usawa, ingawa michango yao haijatajwa waziwazi katika mashirika ya LGBTQ, lakini kujitolea kwao katika haki za binadamu kunajumuisha jamii zote ikiwemo LGBTQ. Hey, usipagawe, usichachawe. Mmoja kati ya watu wenye busara duniani waliwahi kusema kwamba kuna level mbili za hali ya kiuchumi hupasi kuwa nazo kama binadamu. Level ya kwanza ni level ya chini kabisa ya ufukara, yani kapuku, huna kitu chochote, yani inamaanisha huna pesa kabisa, yani kabisa huna pesa. Kwani level hii ni rahisi sana kuacha misingi yako uliojengewa aidha ya kiimani ama jamii yako na kufuata misingi mingine, ili mradi tu upate msaada wa kifedha. Kwani level ya ufukara ni level hatari zaidi, na hii ni level ambayo ni rahisi sana shetani kukutawala na kukutumia vile ambavyo yeye anataka. Lakini pia level ya pili ni level ya juu kabisa ya kipato, yani ukiwa na hela nyingi sana. Hii nao sio level nzuri, kwa sababu utaona kama kila kitu ushakipata, hivyo utatamani kufanya vitu vingine vya kitofauti. Utajikuta unaacha misingi ya nature na kufanya mambo yasiyompendeza hata Mwenyezi Mungu. Hupasi kuwa tajiri kupita kiasi, hupasi kuwa maskini kupita kiasi. Hiki ndo kitu ambacho kinatokea katika hizi familia ambazo ni tajiri duniani kote. Wamekosa vitu vya msingi, wanasapoti masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Asante kwa kunisikiliza toka mwanzo mpaka mwisho. Drop your comment kwenye comment section, then uniambie unataka kusikia nini zaidi kutokea hapa Didas TV. Mimi naitwa Goodwise.